Hujambo mtazamaji wa Zone Media, karibu tena ambapo leo hii tumekuwa tukijuzana taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikijiri huko ukanda wa Mashariki ya Kati kufuatia mashambulizi makali kati ya Israel pamoja na Irani kuweza kushambuliana. Taarifa hii inamuhusu Rais wa Marekani Donald Trump kuitaka tena Irani iweze kukubali mazungumzo na kuweza kukubali moja kwa moja mpango mzima wa nyuklia kuhusiana na mashambulizi ambayo yanaweza yakamwandama Irani wakati wowote ule. Kufuatia shambulizi hili la Israel ambalo limeweza kutokea, basi Trump ametahadharisha kwamba Irani iweze tu kukubali ili kuweza kuepukana na mashambulizi hayo. Sasa taarifa inasema hivi: Rais wa Marekani Donald Trump ametoa ujumbe mzito kwa Irani kufuatia mashambulizi makubwa ya Israel dhidi ya maeneo muhimu ya kijeshi na nyuklia ya Irani. Kupitia akaunti yake ya Truth Social, Trump ameitaka Tehran kufanya makubaliano kuhusu mpango wake wa nyuklia, akisema kuwa amewapa nafasi baada ya nafasi, lakini hawakuchukua hatua stahiki. Trump alisema kuwa niliwaambia kwa maneno makali sana wafanye tu, lakini haijalishi walijitahidi kiasi gani, hawakuweza kufanikisha, ameandika Rais Trump kupitia kwenye ukurasa wa Truth Social. Ameongeza kuwa tayari vifo na uharibifu mkubwa umetokea, lakini bado kuna muda wa kumaliza mauaji hayo kabla ya mashambulizi mengine ambayo amesema yatakuwa ya kikatili zaidi. Akaonya kuwa Irani lazima ifanye makubaliano kabla kila kitu hakijaharibiwa kabisa na kuokoa kile kilichowahi kuitwa milki ya Kiajemi. Hapana tena vifo, hapana tena uharibifu, fanyeni tu kabla ya kuchelewa. Trump pia amesema alikuwa na taarifa kuhusu mashambulizi ya Israel kabla ya kutekelezwa, lakini akasisitiza kuwa jeshi la Marekani halikuhusika kwa namna yoyote katika operesheni hiyo. Saa chache baadaye, Trump alirejea tena na ujumbe mwingine mzito akisema Irani sasa huenda ikawa na nafasi ya pili kufikia makubaliano ya nyuklia baada ya kile kilichotokea. Trump alisema kuwa miezi miwili iliyopita niliipa Irani siku 60 kufanya makubaliano, walipaswa kufanya hivyo. Leo ni siku ya 61. Niliwaambia cha kufanya lakini hawakufanikisha. Sasa labda wana nafasi ya pili, aliandika Rais Trump kupitia kwenye mtandao wa Truth Social. Sasa ujumbe huu wa Rais Donald Trump unaeleza wazi kwamba yawezekana shambulizi hili ambalo Israel imeweza kulifanya kwenda katika nchi ya Irani ulikuwa ni mpango thabiti labda wa kuilazimisha nchi ya Irani kuweza kukubaliana na Marekani kuhusiana na mazungumzo ya mustakabali mzima wa nyuklia katika nchi ya Irani, kwa sababu maneno ambayo Rais Trump ameweza kuyaandika kupitia kwenye mtandao wa Truth Social inaonyesha wazi kabisa kwamba Rais Trump alikuwa anafahamu kile ambacho kitajiri katika wakati ujao. Ndio maana hata aliweza kuondoa majeshi yake kwenye baadhi ya maeneo Mashariki ya Kati ikiwemo nchi ya Iraki, lakini vile vile hata familia za wanajeshi walioko katika Mashariki ya Kati waliweza kupewa uhuru wa kuweza kuhama mara moja, akihofia labda huenda Irani ikajibu kwa kushambulia maeneo ya kijeshi ya Marekani. Lakini vile vile kuhusu ujumbe wa Rais Trump ambao ameweza kuuzungumza hapa, unatoa picha kamili kwamba Marekani yawezekana inatumia force kwa ajili ya kuweza kuishinikiza Irani kuweza kukubali, labda huenda Irani ikapata joto au hofu kutokana na mazungumzo ambayo yalionekana hapo mwanzo kufeli, huku kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei akimjibu Rais Trump siku chache zilizopita kwamba Irani haiko tayari kuweza kukubaliana na masharti ambayo Marekani wanayaweka juu ya mpango mzima wa nyuklia katika nchi ya Irani. Lakini vile vile Rais Trump ameonya kwamba Marekani haijahusika kabisa na mashambulizi haya, huku Marco Rubio, waziri huyo mambo ya nje ya Marekani, alizungumza wazi kwamba Marekani haihusiki kabisa na mashambulizi ambayo Israel imeweza kuyafanya, na kwa kutumia kauli hile aliwatahadharisha kwamba Irani wasiweze kufanya mashambulizi katika sehemu za Marekani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Na hiyo yote ilikuwa ni kama alert au alamu ya kuweza kuwaarifu Irani juu ya kitu gani ambacho hawatakiwi kufanya kipindi hiki ambacho wanajibu mashambulizi kwenda katika nchi ya Israel. Sasa Marekani, moja kati ya kipengele kigumu kabisa ambacho amemwekea Irani ni kuhusu kuacha kabisa kurutubisha uranium. Na kitu ambacho Irani hawezi kukubaliana nacho ni jinsi gani uranium kwake inavyomsaidia kwenye masuala mbalimbali ya kuweza kukuza uchumi wa nchi yake, ambapo akisema kwamba uranium anaitegemea kwenye kutengeneza dawa, lakini vile vile kwenye kuzalisha nishati ya umeme. Vile vile Rais Trump kupitia sera zake anaona kabisa kwamba akimruhusu Irani kuweza kurutubisha uranium za kutosha, basi baadaye inaweza kuwa ni tishio kwa mahasimu wake, ikiwa Israel na Marekani ni washirika wakubwa sana. Kwa hiyo kuna hofu kubwa ambayo Rais Trump anaiona kwa hapo baadaye, huenda labda Irani ikaja kunyanyasa kizazi kijacho cha Israel kutokana na kuwa na shehena kubwa ya silaha za nyuklia. Ndio maana hata mashambulizi ambayo yamefanyika kwa Israel yameweza kulenga maeneo muhimu ya vituo vya nyuklia vya Irani, lakini maeneo muhimu ya kijeshi na baadhi ya sehemu ambazo raia wamekuwa wakiishi huko na kupelekea mauaji kutokea baada ya mashambulizi hayo. Sasa kuna maswali mengi yawezekana watu wanajiuliza kuhusiana na kauli hizi ambazo Rais Trump amekuwa akiziandika kupitia kwenye mtandao wa Truth Social kwamba Marekani yawezekana inaratibu labda mashambulizi haya kimya kimya. Ndio maana Rais Trump amesema kwamba mashambulizi ambayo yatafuata kwa nyakati zijazo endapo Irani haitokubali kuweza kuzungumza na Marekani juu ya mustakabali mzima wa nyuklia, basi yanaweza kuwa ya kikatili zaidi ya sasa hivi. Sasa Rais wa Marekani Donald Trump bado anazidi kuibua maswali mengi duniani, huku watu wengi wakijiuliza kwamba yawezekana Iran kuna mchezo ambao anachezewa bila yeye mwenyewe kujifahamu kuhusu mashambulizi ambayo ameweza kuyapokea siku hii ya leo. Na yalikuja kama ni surprise, mashambulizi haya hayakuja moja kwa moja kwamba ni siku gani yataweza kupigwa katika nchi ya Irani, bali kulikuwepo na fununu, ishara zikaonekana. Marekani akahamisha wanajeshi wake pamoja na familia za wanajeshi walioko Mashariki ya Kati. Baadaye tukaona waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hakuweza kuzungumzia kuhusiana na fununu kwamba huenda wakashambulia Tehran, lakini baadaye ndio ikaja kuonekana basi statement ya Netanyahu, lakini vile vile msemaji wa IDF wakaweza kukiri kwamba ni kweli wamefanya mashambulizi na mashambulizi hayo yamepelekea kuua viongozi watatu wa kijeshi pale nchini Irani na raia wengine waliweza kufariki dunia, lakini vile vile kupelekea pia hata miundombinu kuweza kuharibiwa vibaya ya nchi ya Iran kupitia mji mkuu wa Tehran. Kwa hiyo kuna namna ambayo Rais Trump anaitengeneza ya kukubaliana na Irani kuhusu mustakabali wa nyuklia, na amepigia mkazo kwamba katika nyakati za hapo nyuma alikuwa akisema kwamba kwa namna yoyote ile Irani aidha ikubali au ikatae, basi itawajibika kuacha kurutubisha uranium. Mtazamaji, hili ni sakata zito. Ili kupata taarifa kwa kina kuhusu mzozo huu Mashariki ya Kati, basi ungana nasi kila siku. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikualike sasa hivi uweze kusubscribe hapo chini, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zijazo. Asante, naitwa Victor Moshi.